Mnakuwa mashujaa, mnapendwa, lakini mlikuwa na nafasi kipindi hicho, kumbuka. Sasa huwa naendaga mbele zaidi na waza, nasema okay, leo sisi tunaongea haya mambo, vijana wanaokuja ambao sasa hivi wana miaka 10, miaka ijayo watakuwa na miaka 15, wataiongea haya mambo kwamba vijana miaka 25 iliyopita Watanzania waliandamana wakauawa, ilikuwa ni Oktoba mwaka 2025. Yaani naongelea hii mwaka 2040 huko, mwaka 2035, mwaka 2000. Nyinyi mlikuwepo madarakani wakati hawa vijana wanauawa, nyinyi mlifanya nini mpaka hawa wanauawa, wanaingia barabarani wakauawa na wakazikwa? Maswali haya ndo anayofanya, ndo anachokifanya dada Naomi leo, hata akiquestion everybody, ana question Warioba, ana question mtu yoyote wa CCM ambao leo wamekuwa wengi wanakuwa kama mashujaa. Kwa hiyo akiuliza upande huo usimshangae, ni lazima ujiulize, kwa sababu dunia ya leo tuliyopo, maswali ya namna hiyo wanauliza hata watoto tuliowazaa leo wanauliza maswali haya haya kwamba we baba ulikuwepo siku nyingi hivi, ina maana haya ukuyaona? Ina maana ulikubali tu ukaenda hivyo hivyo? Kweli kabisa, mtu anakuonea na una... Kwa hiyo ni kizazi kilichopo, anawakilisha watu wa aina hiyo, na watu wa aina hii wako wengi sana. Kwa hiyo lazima uelewe, na ndo uzuri wa platform kama hizi. Kuna wengine kama mimi hapa namkubali mzee Warioba kwamba da sasa kaongea vitu konki sana, huyu jamaa ni noma, mzee wetu tumheshimu. Lakini kuna wengine ambao wanaenda mbali zaidi kwamba lakini okay, ili ni mheshimu, huku nyuma alikuwa na hiyo nafasi ya kuyarekebisha, alifanya nini? Ndio utaanza kuhesabu, alifanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki. Je, is that enough? Swali inakuja, is that enough? Alichokifanya, is that enough to change it? Kudeserve hiyo respect ya leo? Kwa hiyo watu wengi watakuwa hawana heshima. Kwa hiyo hiyo ndo uzuri, ndo utamu wa hii platform hapa. Wewe unasifia, mwingine anakufumua, anakufumua. Wewe unasifia hiki, mwingine anakuquestion hicho. Baadaye tena tunapata, ndio maana panakuaga pamoto hapa, pagumu sana hapa, sio sehemu, mimi naitaga sehemu ngumu sana. Sasa hilo ni moja, lakini ndugu zangu, wazazi wa moderator makini, moderator wetu aliopotea hapa Kaswahili, wazazi wa Kaswahili wameongea, wazazi wa Kaswahili. Sasa sijui kama mtu mkubwa ulikuwa ushaicheza clip ya wazazi wa Kaswahili wakiongelea utekaji. Kwenye hiyo sehemu nimepata ukakasi nilivyoisikiliza, nimepata ukakasi tu sehemu moja ya kuiomba serikali ifanyie jambo mtoto wake aweze kuachiwa, ambaye ndiye anaitwa Juma Kaswahili, moderator wa Sauti ya Tanzania, na alikuwa kiongozi ambaye ni kipenzi cha wa Sauti ya Tanzania. Wazazi wote, mama na baba, wameiomba serikali ifanye ifanyavyo, kama alipo huko yuko mzima, wafanyeje waweze kumpata mtoto wao. Nitaicheza hapa, lakini vile vile tena bunge la Ulaya na lenye bunge la Ulaya kuna kitu amekiongea. Sasa huyu aliongea nina clip zinafanana. Sasa nyie mtaniambia hii ni ya zamani ama hii ni mpya? Hiyo wa bunge la Ulaya aliongea, kwa sababu mtu ni huyo huyo mmoja, lakini kama vile zinafanana kwa sababu zote maneno ni yale yale. Sasa hii ya leo ambayo nimetumiwa na Kakalibi, naona ina trend mtandaoni, inakwenda kwa kasi. Hii ni mpya ama hii ni ya zamani? Kama ni mpya, tutaicheza hapa tusikie vile vile hawa watu walioongea. Unaona bwana. Lakini vile vile Dr. Slaa yuko hapa, tutamuuliza kwa sababu matamshi na vitisho kutoka nje yamekuwa mengi. Mbona serikali haiogopi matamshi haya ya watu wa nje, inaendelea kufanya kitu yani ni kama hawatishiki wao, wanaendelea kufanya maisha yao kama kawaida. Ina maana haya matamshi hayana nguvu, yamekosa nguvu, ama serikali imepuzia na maisha yanaendelea? Tutauliza hiyo kwa sababu Dr. Slaa tunaye hapa, kwa sababu matamshi yametoka Marekani, yametoka Ujerumani na ubunge la Ulaya tena naona leo wametoa nyingine, lakini kabla ya hapo yalishatoka mengi na mengi na mengi. Serikali ya Tanzania inaendelea, serikali batili inaendelea kufanya kitu kama ni kama wameweka masikio pamba, wameziba. Sasa serikali ya namna hii unaiondoaje madarakani? Unafanyaje kwa haya mataifa ya nje ambayo yametishia na kutishia, mwachie Lissu, mwachie Lissu, lakini bado wameshikilia na ni kama wameweka sikio wameweka pamba kwenye masikio. Sasa ili waweze kuogopa, waweze kuachia watu wa nje, mashirika ya nje, hii inabidi yafanyeje? Yalete jeshi, Yaingize hapa vikosi, yamtungue Samia hata akiwa Ikulu, pelekea bomu alipuke, yamfanyeje? Ama wao wanafanya hivyo, kilichobaki inabidi kifanywe na wananchi wa ndani. Tutaupata huo ufafanuzi kutoka hapa kwa Dr. Slaa. Kwa hiyo ndugu zangu, ya Kaswahili naomba nianze kwa sababu Kaswahili anatuhusu sisi, ni mwenzetu, he is a one of us, na mnajua wote haya aliyoyapitia. Wazazi tulikuwa tunasema wazazi tunawahitaji tuongee nao, lakini kama wameweza kufanya interview wazazi wa Kaswahili na ambayo tukaipata, basi tutaicheza hapa, msikie wanavyosema. Msikwazike na yale maneno ya mwishoni wanayoyaongea wazazi, kwa sababu wazazi wao wanaamini kwenye serikali hii, sisi hatuamini kwenye serikali hii. Unaona bwana, sisi hatuamini kabisa kwenye serikali ya namna hii.
Naitwa Roda Edward Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Leo tumekuja kwenye kata hii ya Mwamkulu, jimbo la Mpanda mjini, kumuona mwenyekiti wetu wa kata hii ya Mwamkulu, mwenyekiti wa Chadema kata hii ya Mwamkulu, mzee wetu Gervas Lubango, lakini pia ni mzazi wa Juma Kaswahili, kiongozi wetu wa kichama, mwanaharakati wetu ambaye alipotea mwaka jana mwezi wa 5. Kwa hiyo kama chama leo tukasema tuje kwa ajili ya kumsalimia, lakini kumtia moyo kutokana na kumpoteza mtoto wake. Amekuwa akimtafuta, hatujui yuko wapi. Kwa hiyo tumekuja.
Mgonjwa anaishi na risasi, tunaongea, hatufanyi chochote kumtoa jela. Hawa ni wazazi, mtoto wao amepotea mwaka sasa, na hatufanyi chochote, tunacheza tu midundo ya CCM kwenye vyama vya siasa, fungia fungulia, fungia fungulia, mambo yanakwenda hivyo. Huku kwetu sisi raia tunapigwa matukio, tunaongea sana, tunajadili matukio, siku zinaenda, watu wamepotea. Hawa ni wapendwa wa watu, na ndio maana mimi nakuwa mkali sana na twini yangu imebadilika baada ya tarehe 29. Nakuwa mkali kwa sababu mimi na miaka 50, mimi ni millennium, kizazi changu kina miaka zaidi ya 30, ama kinasimama kwenye miaka 30 hapo. Hawa ni watoto waliouawa. Hiki ni kizazi kimetoka kwenye mifuko yetu, kwenye mishipa yetu. Tunaumia sawa na wao kuona wamepigwa risasi kwa kiwango kile katika nchi yao ambayo ilitakiwa iwalinde, ilitakiwa iwapiganie. Hawa watoto wanatoka walikotekwa huko walikowekwa, na ndio walishikiliwa na polisi, walienda wakafirwa, wakaharibika, na wakakosa matibabu, wakapata hizo bakteria, wengine wakafa. Na haya mateso yanafanywa tu kwa sababu kuna watu wanaamini wao wana hiyo alama inayowaonyesha kuwa wao ni Chama cha Mapinduzi, chama dola, na watafanya lolote kushikilia dola. Kwa hiyo haya mambo haya ni magumu na mabaya, lakini pia ni makubwa, ni makubwa. Kama hatujatoka kuchukua hii nchi na kuhakikisha haki za watu zinapatikana, tuache hao wazazi walilie familia zao ama watoto wao kwa kadiri wanavyoona inaweza ikawaletea hope au faraja. Mi nitaka niseme hilo tu, Dokta, kama utakuwa una chochote kwenye hili kaka Kiswahili na familia yake, unaweza ukasema.
Asante sana mamangu Naomi.